Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi nilivyopigiwa simu kutoka ujinini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Mchana wa siku hiyo, baada ya chakula ambacho pia kiliandaliwa na Hamisa, aliaga kurudi kwake. Alisema ana kazi ya kufua. Nilipanga kumpeleka na gari langu, lakini liligoma kuwaka mara zote 5 nilizopiga. Hamisa alisema, bebi, nitapanda bajaji tu barabarani na kuomba wewe upumzike. Nilikubaliana naye. Nilimsindikiza hadi kituoni, akapanda bajaji na kuondoka zake. Sasa niliporudi nyumbani nilimuuliza Hanifa sababu ya kusimama kwenye mlango wa jikoni. Kwanza wakati narudi kutoka kwenye kumsindikiza Hamisa kituoni, nilimkuta nje ya nyumba kama mtu aliyekuwa akinisubiri ili aongee na mimi. Hivyo Hanifa, ni kwa nini ulisimama mlango wa jikoni na kunitumbulia mimacho yako mikubwa hiyo? Una nini wewe? Nilimuuliza swali. Hanifa aliniambia jambo ambalo hata sikulitegemea. Nilisimama kwa muda nje nikimwangalia Hanifa kutokana na hicho alichoniambia. Aliniambia, kaka, wakati wifi anapika chai nilimuona amejikata kidole cha mwisho kisha damu ikachuruzika kwenye maji. Ndiyo ikawa chai. Hakutia majani ya chai kabisa. Maneno hayo aliniambia Hanifa mdogo wangu. Nilimsukumia lawama yeye, Hanifa, kwa nini usiniambie hata kwa kunitumia message tu? Badala yake ulisimama tu na kuniangalia. Au ulipenda ulivyokuwa ukiniangalia ninavyoinywa ile damu? Halafu una ushahidi lakini. Nilimjia juu mdogo wangu. Hanifa alisema, nilikutumia message kaka ukiwa bado chumbani. Nilimwambia sijapata meseji yako, nilimuonesha na simu. Lakini nikakumbuka kitendo cha Hamisa kuja chumbani kunikaribisha chai. Alishika simu yangu ya kubofya, huenda alikuwa akifuta meseji ya Hanifa ambayo kwa uwezo wake aliiona kitumwa. Wakati unaandika meseji, wifi yako Hanifa alikuona? Yaani alijua unaandika meseji? Nilimuuliza mdogo wangu Hanifa. Hanifa alikataa tena, alisema, nilikwenda kuiandikia meseji chumbani kwangu ambako ndiko nilikuacha simu yangu. Ah, ina maana wakati unakwenda chumbani yeye wifi yako hakujua unakwenda kufanya nini? Nilizidi kumuuliza Hanifa, akajibu hakujua chochote. Lakini Hanifa, una uhakika Hamisa alijikata kweli kidole damu ikachuruzika kwenye maji ya chai? Isije kuwa unamsingizia ili nimuone mbaya wakati unajua nia yangu ni kumuoa. Kaka, usipomuoa wifi Hamisa mimi sitapata faida yoyote. Ukimuoa nitapata faida kwa sababu nitakuwa nimepata wifi. Kwa hiyo kwa nini nimsingizie? Kama huamini tukaangalie majani ya chai, si nimeyanunua leo asubuhi? Hayajafunguliwa. Tulikwenda wote jikoni, lakini sivyo kama alivyoongea Hanifa. Majani ya chai yalitumika tena kwa wingi, pakti yaliyodai alinunua asubuhi ilifunguliwa. Hanifa mdogo wangu, jaribu kuwa makini na kinywa chako. Epuka kumsingizia mtu. Mungu hulipa ubaya hapa hapa duniani. Nilimwambia maneno hayo Hanifa mdogo wangu. Tena niliamua kutumia nafasi hiyo kuwaita wote sebleni, Hanifa na Mdaki. Niliwaambia waache mara moja mpango wao wa kumchafua Hamisa mchumba wangu. Nakumbuka siku hiyo nilifoka sana. Sikumbuki kama kuna siku niliwahi kuwa mbogo kwa wadogo zangu kama siku hiyo. Wadogo zangu walibaki wameduaa wakiniangalia. Sikuwapa nafasi ya kunijibu lolote. Kisha niliondoka kwenda chumbani nikapanda kitandani ambako nilianza kuchati na Hamisa. Nilimwambia Hamisa nakupenda sana mke wangu mtarajiwa. Sijawahi kujua kwamba kumbe kuna nyakati binadamu anapata kile kilichopo kwenye ndoto yake.
Nakumbuka Hamisa alinijibu jibu ambalo lilinifanya nikaweka simu yangu juu ya kifua. Nilikuwa nimelala chali. Mimi nimetokea kukupenda sana Kabea mume wangu. Tambua mimi ni wako, nitaishi kwa kutegemea maelekezo yako kama kichwa cha familia ndani ya nyumba. Je, kwa wewe mwanaume anayejua kupenda, mwanaume anayejua thamani ya mwanamke mzuri, utashindwaje kufurahia majibu ya Hamisa? Kama angenijibu nikiwa baa siku hiyo, naamini ningekesha, ningeutilia mbolea moyo wangu. Siku iliyofuata ilikuwa Jumapili, pia ni siku ambayo sikuwa nakwenda kazini. Nilikwenda kujaribu kuwasha gari likawaka kwa mara moja bila kurudia kama jana yake, ambapo licha ya kuliwasha mara kadhaa halikuwaka. Nilipanga kumsurprise Hamisa wangu. Niliondoka na mdogo wangu Hanifa. Nilimwambia tunakwenda nyumbani kwa Hamisa. Ingawa nilimwona hakupokea kwa sura ya shangwe. Nilimwambia tutamchukua wifi yako na kwenda kupunga upepo beach. Basi tuliondoka na Hanifa nyumbani, tulimwacha mdaki akiwa anaandika mambo yake kwenye laptop. Nilipofika Mwenge niligeuza gari na kuwa kama narudi Mbezi Beach. Nikaegesha gari mahali nilishuka, nikaenda nyumbani kwa Hamisa huku kwenye gari, nikimwacha mdogo wangu Hanifa. Nilifika kwenye ile ile nyumba ambayo niliwahi kufika, nikamuulizia Hamisa. Alitoka yule yule mwanamke niliyemuuliza siku ya kwanza. Leo na kuona mara ya pili unakuja kumuulizia Hamisa hapa kwangu. Hapa hatumjui Hamisa, alijibu yule mwanamke akiwa ameshikilia mlango nusu. Samani kwa usumbufu mama. Yeye alinionyesha nyumba hii kwamba ndio naishi. Jina lake lingine ni Sumta. Nilimjibu yule mwanamke, lakini aligeuka na kurudi zake ndani bila ufumbuzi wowote. Hakusema kama Sumta anamjua au la. Kwa sababu hiyo niliamua kumpigia simu Hamisa. Hivyo kusingekuwa na surprise yoyote. Simu iliita mara tatu bila kupokelewa. Nilikwenda nyumba ya jirani na ile niliyomkuta mwanamke. Samani dada, kuna mdada mmoja anaitwa Hamisa au Sumta, sijui utakuwa unamfahamu. Nilimuuliza binti mmoja niliyemkuta nje anaosha vyombo. Hamisa au Sumta yukoje? Yule binti aliniuliza. Kidogo niliona mwanga. Nilimjibu sawasawa na sifa za Hamisa bila kuacha sifa yake hata moja. Binti aliniambia hapana, simfahamu. Lakini binti mwingine aliyekuwa amekaa tu, yeye alinionyesha nyumba nyingine ambayo ipo ndani ya geti. Alisema jaribu kwenye nyumba hiyo hapo kwenye geti. Naona kama kuna watu au mtu anaishi, lakini sijui ni mwanamke au mwanaume. Ni mmoja au wawili, yani hatujui chochote. Nilikwenda kwenye nyumba ile na kubonyeza kengele mara tatu. Nikasikia mtu anatembea kuja getini, akafungua geti. Macho yangu yalikutana na uso wa mzee mwanaume mnene sana, ana kitambi. Mweusi ti. Alivaa kaptura na fulana nyeusi iliyoandikwa This Time Tomorrow, chini alikuwa peku. Kwa sababu nilitarajia kukutana na uso wa binti mrembo hata kama asingekuwa Hamisa. Nilishtuka kumwona yule mzee. Una shida gani kijana? Aliniuliza yule mzee huku sura yake ikionyesha kusumbuliwa na ujio wangu au ubonyezaji wangu wa kengele. Samani mzazi, namuulizia Hamisa au wengi maeneo haya wanamjua kwa jina la... Kabla sijamalizia kutaja jina la pili, akamalizia yeye. Sumta. Nilimwambia yeah, Sumta jina lingine. Yule mzee akiwa bado ameonyesha ile sura ya kukereka, alifungua geti nikapita nikiwa ndani ya geti. Alinionyesha kijumba kidogo ambacho alimaanisha Hamisa anaishi mle. Ilikuwa nyumba ndogo lakini nzuri. Ilionesha ina vyumba viwili na sebule, choo na jiko ndani, huku madirisha yake yakiwa na vioo safi.
Nilikwenda kwenye nyumba hiyo huku yule mzee akielekea nyumba kubwa. Niligonga mara kadhaa mlango wa kwanza, mlango wa geti la chuma. Nikasikia mtu anatoka chumbani kuja sebleni. Nikasema moyoni, leo kama sijafumania hapa bahati. Lakini Hamisa hawezi kuwa msichana wa hivyo. Hawezi kuwa na mimi halafu awe na mwanaume mwingine. Niliwaza hayo akilini mwangu. Ulianza kufunguliwa mlango ambao ukafunguliwa wa chuma. Nikakutana na sura ya Hamisa. Niliona anatamani kunirukia kwa furaha ya kuniona. Mume wangu jamani, njoo baby, ingia ndani kwako, alisema Hamisa huku akinikumbatia. Alinikisi na kunishika mkono hadi chumbani kwake akaniambia, nililala switi jamani, isijekuwa ulinitafuta hewani. Nilimwambia nimekupigia sana simu. Nikaamua kuingia mtaani kukuulizia. Hamisa alinilaza chale kitandani na kunilalia juu huku akinibusu, alidai amefurahi sana. Halafu alinichukua na kunipeleka kwenye chumba kingine ambapo alisema ni chumba cha wageni. Akanipeleka bafuni, chooni, jikoni, halafu akanirudisha sebleni. Nilipokaa akanikalia kwenye mapaja. Nakiri kusema kuwa Hamisa alionyesha kufurahia ujio wangu, jambo ambalo sikulitegemea. Mimi nilijua hatapenda kwa sababu ya kwenda nyumbani kwake bila mawasiliano ya simu. Labda nizungumzie kidogo makazi ya Hamisa nilivyoyakuta. Hamisa aliniambia hafanyi kazi yoyote, lakini baba yake mzazi amekuwa akimtumia pesa za matumizi kila mwezi. Nakumbuka siku aliponiambia hayo, hakunitajia kiasi cha pesa alichokuwa anatumiwa na baba yake. Nilimuuliza kilichomleta Dar es Salaam, akasema alitaka kubadilisha mazingira na hakuna kingine. Hivyo ndivyo alivyokuwa amenijibu Hamisa siku nilipokuwa nimemuuliza. Ilikuwa siku ile ambayo tulikesha tukiongea. Lakini makazi yake ilikuwa nyumba ya vyumba viwili na sebule kama nilivyokwisha sema. Lakini alikuwa na samani ambazo mimi ninayefanya kazi sikuwa nazo. Kila kitu kilichokuwa ndani ya nyumba yake kilikuwa cha gharama. Naamini wapo watu watanielewa katika hili ninalolisema. Hajambo wifi yangu Hanifa. Nilimwambia Hanifa niko naye kwenye gari barabarani. Nimekufuata ili twende mahali kupumzika, hata tule chakula pamoja tukiwa na Hanifa. Hamisa alisema sawa, lakini ngoja nimfuate aje apajue ninapoishi. Nilimtaka ajiandae tuondoke tu kwa sababu ya kuwaogopa askari wa usalama barabarani. Akasema, leo Jumapili bwana, huwa wapo. Basi Hamisa aliniwekea juisi mezani, kisha yeye akatoka kumfuata Hanifa kwenye gari. Ajabu kubwa ilitokea hapa. Kutoka kwenye nyumba ya Hamisa hadi barabarani ni dakika 3 tu kwa miguu. Kwa hiyo na muda wa kurudi kama dakika 6. Lakini ilikuwa kufumba na kufumbua, Hamisa na Hanifa waliingia. Hesabu za haraka haraka ni kama dakika 1. Yaani ni kama Hanifa alikuwa nje ya geti. Nilishtuka sana mimi, lakini sikuweza kuuliza. Niseme tu wazi kwamba kuna mambo ambayo Hamisa alinifanyia, jambo ambalo lilikuwa likinivuruga ufahamu wangu kama binadamu. Ndiyo maana nilikuwa siulizi lolote pale nilipotakiwa kuuliza. Basi baada ya mdogo wangu Hanifa naye kupata juisi kama mimi, tuliondoka na Hamisa hadi kwenye gari ili tuondoke. Wakati tunaondoka, Hamisa alitutambulisha kwa yule mzee aliyenifungulia geti. Akamwambia kwamba mimi ni mchumba wake na Hanifa ni wifi yake. Alifurahi yule mzee. Nakumbuka maneno yake yaliyoonyesha furaha ambayo yalinifariji na mimi. Alisema, kuna wakati nilikuwa kama sikuelewelewi Sumta, lakini leo nimekuelewa. Kumbe una mchumba na wifi hapa Dar es Salaam. Vizuri sana binti yangu.
Leo umenifurahisha sana, karibuni sana. Mimi na mdogo wangu tukajibu asante, tumekaribia. Tulipofika kwenye gari lilikataa kuwaka. Kila nilipopiga stata liligoma. Nikasema hili gari limekuwa kama binadamu. Huwa linaamua kugoma kuwaka, wakati mwingine linakataa lenyewe tu. Hamisa akasema, kwani Kabea unamiliki gari lakini hujui kama gari ni binadamu? Gari ukilipenda nalo litakupenda, ukilichukia nalo litakuchukia. Nikasema, oh, hivi kweli eh? Akasema, kwani we hujui? Nilimuuliza, kwa hiyo ina maana mimi silipendi gari langu? Mbona nalipenda sana? Si unaona kama jipya kabisa. Toka nimelinunua huu ni mwaka wa 4. Hamisa akasema, sikuwa na maana hulipendi gari lako, bali nimesema tu mpenzi wangu. Basi gari langu lilikataa kuwaka moja kwa moja. Ikabidi nitafute fundi. Nilimpata yuko na msaidizi wake. Wakati fundi analitengeneza, tulirudi nyumbani kwa Hamisa. Lakini tulimwelekeza fundi akimaliza aje kunifuata. Tulipofika kwa Hamisa alitununulia bia mimi na Hanifa, tukawa tunakunywa sebleni. Mdogo wangu Hanifa anakunywa sana bia lakini huwa halewi. Hajawahi kulewa hata siku moja. Anaweza kunywa bia hata 20 lakini halewi. Sana sana utamuona amechangamka tu. Lakini siku hiyo alipomaliza bia moja tu alikuwa chakari. Yaani wakubebwa kabisa. Hajitambui Hanifa. Nilimuuliza, Hanifa, leo imekuwaje? Alishindwa kunijibu. Hamisa akamwambia wifi, ingia chumba hicho ukalale. Hamisa alimuonesha mlango wa chumba cha wageni. Hanifa alijilaza chini na kuanza kufanya kama mtu anayeogelea. Si mnajua mtu anavyogelea anavyofanya. Hanifa mdogo wangu aliogelea kwenye tiles kuelekea chumbani. Nilimwambia Hamisa asimsimamishe ili tuone tukio lile hadi mwisho wake. Hanifa alipiga mbizi hadi chumbani. Hamisa alipokwenda kumwangalia alimkuta amelala kitandani. Ina maana alipofika chumbani alisimama. Nilishangaa sana Hanifa kulewa bia moja. Sikuwahi kumwona. Wapo baadhi ya ndugu zetu humwita jina la Chapombe, na ukweli Hanifa aliiga kunywa pombe kutoka kwa baba yetu. Baba yetu anaweza kunywa pombe kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 usiku na asioneshe dalili ya kulewa. Baba yetu ni kichwa hasa kwenye eneo la pombe. Basi ilipofika saa 4 usiku niliaga kuondoka. Lakini nilisahau kwamba kuna mafundi niliwaacha wakitengeneza gari. Hamisa ndiye alinikumbusha. Nikamwambia nitamalizana nao halafu niondoke. Nilimwambia Hamisa yeye abaki, amwangalie Hanifa, kama ataamka amwambie alale pale pale hadi asubuhi ndipo arudi nyumbani. Nilipofika kwenye gari nilikuta kitu cha ajabu sana. Sikukuta mafundi wala vifaa vyao, lakini boneti lilikuwa wazi. Nilipochungulia niliona hakuna injini, hakuna gearbox. Nilisema ha, pombe zote nilizokunywa kwa Hamisa zilikatika. Nilibaki nimeshika kiuno nikitafakari cha kufanya. Wazo la kwanza lilinijia kwamba wale mafundi waliiba injini na gearbox, ndio maana hawakuja kunijulisha kwamba wamemaliza kazi. Lakini nilijiuliza watu wawili waliwezaje kufungua injini na gearbox na kuondoka navyo mbele za watu. Wazo la pili lilinijia kuwa lazima nikatoe taarifa polisi kwamba nimeibiwa injini na gearbox na mafundi. Lakini nikasema polisi watanifukuza kwamba mimi ni mzembe, hususani watakaposikia harufu ya pombe. Hivyo nilipanga kwenda kutoa taarifa kesho yake asubuhi nikiwa sawa.
Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.